Na taarifa zetu, Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i ametangaza kuanzisha kwa mamlaka ya kitaifa ya kuidhinisha na vilevile kuainisha hitimu zote za vyuo vya anuai vinavyotoa shahada ile ya stashahada. Akizungumza katika taasisi ya kubuni na kukuza mtaala nchini, yani KICD, Daktari Matiang'i alifafanua kwamba ukosefu wa mwongozo thabiti wa kuelekeza ubora wa viwango vya hitimu umeishia kuwatamausha wazazi pamoja na wanafunzi wengi ambao licha ya kugharamikia pakubwa huambulia patupu kwa kupokea vyeti gushi visivyoidhinishwa na serikali.
Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i Alhamisi aliongoza wadau wengine katika hafla ya kutathmini ufanisi na pandashuka katika sekta ya elimu ya vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini.
If you have a diploma qualification in our country, you are in a lot of problems. It is not known exactly what that diploma means, because usually anything from 6 months to as long as, in some cases, 4 years could qualify as a diploma.
You know where I think the rain started to beat us, especially in the higher education sector in our country, is when, with the massification of universities, we began admitting students, and the gross abuse of the clause in most of our statutes that says you need to have a C plus or its equivalent. Now, that equivalent is not standardized.
Japo alikariri haja ya mwendelezo wa masomo katika mawanda tofauti, Waziri Matiang'i alielezea ghadhabu zake kutokana na mdororo wa viwango vya elimu.
If this was a church and what I'm delivering this morning would be a sermon, it would be entitled The End of Anarchy, Confusion and Mediocrity. Because what we are doing here is we are ending anarchy in the manner in which we manage the certification and qualification processes in our country.
Ni kutokana na hali hiyo ndipo Wizara ya Elimu imezindua mamlaka ya kutathmini na kuidhinisha hitimu za vyuo anuwai kwa kusudi la kudhibiti kushamiri kwa utoaji wa vyeti gushi. Mpango huu unasadifiana na hatua ya Chuo Kikuu cha Nairobi kufutilia mbali hitimu na shahada ya digrii yake Seneta wa Meru Mithika Linturi kwa misingi kwamba alitumia ulaghai katika kusajiliwa kwake. Mamlaka ya Taifa ya kuidhinisha na kuainisha hitimu zote za vyuo anuwai italenga zaidi kuhakikisha kwamba vyeti vyote anavyopokea mtu ni lazima vitambulike na kukubalika na mamlaka hiyo.
You meet 7 people, each one of them holds a diploma, and they mean 7 different things. One has spent 3 months, another one 6 months, another one 12 months, another one 1 year and a half. And when you calculate the courses they have studied, they have never been weighted by anyone. So you cannot tell whether one diploma is the same as the other one in terms of weight, relevance, and quality, as it were.
Shadrack Miti, KTN News.